Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi, Rais Kikwete anamaliza muda wake. Je, tunajivunia nini katika uongozi wake?
Ni kweli kabisa. Tukimwangalia na najua kwamba wengi wetu hapa tunamkumbuka Rais Kikwete miaka 10 iliyopita alivyotokeza na kutaka kugombea urais katika kiti cha si kupitia tiketi ya CCM Masai.
Ndio.
Wengi mioyo yetu ilikuwa kwake kwa sababu ya tabasamu lake, jinsi alivyo.
Ndio.
Wengi tunaweza tukamfananisha labda kama Obama wa leo, si ndio?
Yes.
Lakini sasa leo hii mna mtazamo gani juu ya rais wetu huyu Mheshimiwa Jakaya Kikwete? Na kuona wewe umesema ya, umeniitikia. Hebu tuanze na wewe basi.
Of course, kusema kweli bwana Rais Kikwete alikuwa anatuomba sisi kura sisi wa Tanzania.
Na right.
Kweli alikuwa anasema mambo mengi ambayo kweli sisi wa Tanzania kama tukijua hii ni rais wetu, tulikuwa tunajivunia kweli Rais Kikwete kama madarakani atatufanyia kitu fulani, lakini moja hapa alipoingia kwenye madaraka kweli mambo mengi ambayo yalikuwepo, lakini mpaka dakika hiyo Rais Kikwete anatoka katika madaraka yake hatuona kitu chochote alichofanya Rais Kikwete.
Oh, okay. Kuna mtu anakubaliana naye kwamba hamna mabadiliko yoyote. Una mtazamo gani mzee kule?
Mabadiliko aliyoyatenda ni machache na mengine ambayo ameyasahau katika kauli zake. Alizungumza kwamba ajira kwa vijana, matokeo yake vijana sasa ajira ni kuokota makopo. Ile pale aliteleza, unaona. Lakini katika mambo mengine, kwa mfano miundo mbinu ya barabara na mambo mengine kama gesi, tunaona kidogo ameleta mabadiliko.
Mabadiliko. Na hayo ndio yalikuwa mitazamo tofauti tu kutoka kwa wajumbe wetu kwa siku ya leo. Lakini kama kawaida sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina la jambo. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani.
Rais Kikwete Watanzania watamkumbuka kwa mambo mengi. Ukichukulia kwamba ndio muda wake unaondoka toka ameingia madarakani, ni katika ile katiba ya Tanzania inavyosema ni miaka 10, ambapo pasipotokea labda na tatizo, endapo kifo kinatokea, Kikwete anaondoka ndani ya miaka 10. Kuna ule uhuru wa habari, aliuachia sana uhuru wa habari, japokuwa kuna wakati mwingine kuna vitu vilifanyika kwa kufungia kama magazeti mawili matatu, lakini hilo kwa watu wa habari watakumbuka kwamba alikuwa yuko wazi sana, alikuwa yuko wazi na vyombo vilimzungumza sana, vingine vilimzungumza vizuri, vingine vilimzungumza ubaya.
Namaliza kipindi changu cha kuwa rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwa kujiamini kwamba tupo vizuri. Pamoja na hayo, kazi ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo, mpango wa kuendeleza jeshi letu, mpango wa miaka 15 ya kuimarisha jeshi la ulinzi lazima iendelezwe ili kulifikisha jeshi letu pale tulipopakusudia.
Kujifunza kupitia uongozi wa Kikwete wa Tanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, wasifanye tena kosa la kuja kuchagua labda mtu ambaye watakuja kumkumbuka Kikwete kwa yale ambayo aliyafanya. Nalozungumzia sana ni uvumilivu. Kikwete amekuwa mvumilivu sana, amekuwa mvumilivu, kasemwa sana, hilo kalivumilia. Kwa hiyo sasa tutegemee vitu gani? Tunategemea kwamba kutakuwepo na changamoto kubwa sana. Kwa na rais anayekuja sasa ajifunze uvumilivu na ustaarabu wa kuvumilia kero kutoka kwa mtu atakayeachiwa madaraka na Kikwete. Kwa hiyo Watanzania watajivunia sana kwamba kulikuwa na rais ambaye alikuwa ameendesha nchi. Kumbuka kwamba kaendesha nchi ambayo kwanza alianzisha mchakato wa katiba mpya, jambo ambalo watu wamelishindwa. Yeye amekuja amelianzisha. Hii ni nchi yetu yote. Na ule msemo wake kila siku alikuwa anasema kwamba tunajenga nyumba moja, kwa nini tunagombania fito? Sasa kwa hiyo na hilo katika uongozi wake kweli kabisa kwamba alikuwa anakupeleka kwamba huku tunapokwenda ni pamoja huku, uwe CUF, uwe Chadema, uwe CCM, lakini tunaiangalia Tanzania kama sehemu moja. Kwa hiyo ndio Kikwete alikuwa anakiangalia hicho. Na tunachoomba sasa anayekuja na yeye arithi tabia na upole wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ambaye anaondoka.
Baada ya hiyo Zamandani, ni kitu gani ambacho mnakubaliana naye ama hamkubaliani naye alichokuwa anaongea katika Zamandani, kaka kule nyuma?
Kuna vitu viwili vya kukubaliana, viwili au vitatu vya kukubaliana navyo. Mojawapo ni miundombinu, kwa kiasi chake ameifanya kwa vizuri.
Tukusikii, ongea kwenye mic, kwenye nani.
Kitu kingine Kwa uchache uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa unafanyika kwa waandishi wa habari walikuwa wanapata habari nyingi, na sisi wananchi tulikuwa tunapata habari nyingi, japokuwa kwa uchache. Na
Kwa uchache kivipi unavyoongea kwa uchache?
kuna mambo mengine ambayo wananchi wanapaswa kujua, lakini hatukuweza kujua. Kwa mfano kwenye mikataba ya nchi, kwa mfano kwenye mikataba ya gesi, sawa, kwenye mikataba mbalimbali ya serikali, wananchi wengi hatukuwa na habari za kutosha juu ya mikataba ya habari, mikataba ya nchi yetu.
Kama kawaida ya wanasiasa, wanakuwa na maneno mazuri ya kutafuta madaraka. Wanapofika kwenye madaraka wanafanya tofauti na vile wanavyokuwa wametuambia mwanzo. Tunakumbuka Mheshimiwa Rais wetu wakati anatafuta madaraka alituambia anataka kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Sasa naamini hiki ndo hasa kilikuwa kivutio kikubwa kumwamini kwamba tumempata mtu ambaye sasa anataka kutujali, sasa kutuletea maisha bora sasa. Lakini bahati mbaya sana wanapofika ndio hiyo mmoja akasema kuna masuala ya kuokota makopo, lakini pia kibaya zaidi tunakuja kukusikia pesa nyingi zimepotea ambazo zingeweza pengine kweli kutupa maisha bora. Sasa unaposikia vitu kama vile kweli unatuvunja nguvu kabisa, na ndio maana japo yanakuwepo mambo mazuri wanakuwa wameyafanya, lakini ule wizi tunaokuja kusikia unakuja kutuvunja nguvu, tunaona kama hakuna chochote kilichofanyika.
Tatizo kubwa, mwendelezo wa sera zake hazikuwa kwenye ufanisi. Aidha alikosa washauri wa kuendeleza sera zake, kwa sababu unapoingia madarakani ulikuwa na sera zako, alikuwa kwenye listi yake, nataka nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Lakini baada ya hapo wale waliochagua kwenye ushauri wake na kwenye mawaziri wake ndio waliomwangusha. Lakini wananchi walimpa kura kwa sababu alikuja na mikakati sahihi.
Kipindi cha nyuma ilikuwaga haki anazo sana mwanaume kuliko mwanamke, sawa. Kwa kadri inavyozidi kwenda mwanamke kuwa waziri, kuwa jaji, kidogo inaleta heshima kwa mwanamke na yeye kuonekana kama ana haki sawa katika nchi.
Na wewe pia anaweza,
Na yeye pia anaweza, na ndio maana hata mwaka huu akagombea urais, unaona eh? Kwa hiyo inasaidia kiukweli.
Sasa wewe unamuonaje Rais Kikwete?
kutokana na hichi alichokifanya hususan kwa wanawake.
Cha kwa upande
Upande wa wanawake amefanya kitu kizuri, lakini japokuwa kwenye ajira ya vijana hajafanya kitu kizuri.
Mimi naona kwa upande wa kisiasa, wakati anaingia madarakani kulikuwa na mgogoro kule Zanzibar baina ya chama cha CCM na CUF. Walikuwa na uadui mkubwa kabisa, na ule mgogoro walijaribu waliomtangulia kama Mheshimiwa Mkapa alijaribu kutatua kwa njia isiyo, wakaendelea kuwa na matatizo. Lakini yeye alivyokuja ule mgogoro, kuna hekima iliyotumika pale kuweza kumaliza na Zanzibar ikatulia na wale wakawa wamoja. Hilo katika hilo mimi naweza nkasema hilo kalipatia.
Na kwa upande wa kuwa na serikali ya uwazi, maanake Rais Kikwete anasifika kwa hili. Una mtazamo gani juu ya hili?
ndio.
Kuwa na serikali ya uwazi, ya uwazi.
Serikali ya wazi.
Wazi kama.
Labda uwazi, mimi nikisema serikali ya uwazi bado sielewi, kwa sababu kama wabunge wanatuwakilisha sisi bungeni wanalalamika kuna mikataba haiko wazi.
Ehe.
Sasa tunategemea serikali ya uwazi ikoje?
Hakuna serikali.
Uwazi wa habari kwamba Kikwete amesafiri kwenda nje au rais wetu amefanya hivi. Tunataka uwazi wa wananchi wajue kwamba nini tunafanya. Kwa mfano mpaka sasa hivi hatujui huo mrahaba unaopata ni nani anakagua. Nani anakagua? Tunawake kuna mtu anakagua kule kwenye madini. Hatujui.
Nyinyi mnasema uchumi umeshuka, lakini wenzetu wanasema uchumi wetu umepanda na Tanzania imekuwa kwa kasi sana. Lakini haya maendeleo ambayo wanaongelea wao yanasadifu maendeleo, maisha ya kawaida ya kwenu yanaendana nayo, yanasadifu?
Samani mama, samani mama, unajua wanaposema uchumi umepanda, maanake wanalipa kodi kubwa, serikali ndo anapata hela, lakini wananchi hawana hela.
Hayo.
Kodi pasenti kubwa wanachukua, sijui VAT sijui nini nini. Sasa serikali ndo inafaidika, lakini wananchi hawana hela.
Kwa sababu mji unavyokuwa kwa kasi na vitu vinavyokuwa kwa kasi, kwa mtu aliyekuwepo chini inakuwa kama anaumizwa, sawa. Japokuwa mji unakuwa unasifika, lakini kwa mwananchi mwenye hali ngumu anakuwa anakandamizwa kutokana na kodi zimepanda. Kwa hiyo naweza nikasema haisadifu.
Kwa kufunga, Mada yetu, matokeo ya uongozi wa Kikwete utachangiaje uongozi ujao?
Amini usiamini, shilingi iko chini sana. Dola moja ni 2000 na plus, 2100, 2150, yani 2000 plus. Sasa huyu anakuja sijui.
Pengine kiongozi ajaye anaweza akarekebisha, kwa sababu mfano kama akisimama, kama kuna mwelekeo ambao kama tunaanza kuona wa kugundua makosa yaliyotangulia ambayo tunaona kama kuna marekebisho fulani yanataka kufanyika, kama wakifaulu. Kwanza kudhibiti wizi. Unajua kinachosumbua sana hapa ni wizi. Ili pesa iweze kumfikia mlengwa au iweze kutekeleza ule mradi uliokusudiwa, ni kukomesha tu wizi na kuwa na dhamira ya dhati ya kufanya lile jambo lililokusudiwa.
Mimi nina imani kwamba kubadilika kwa maadili hapa Tanzania, sawa, mabadiliko ni msimamo wa kiongozi mwenyewe atakayekuja. Unaona? Kama labda atayatimiza kwa yale ambayo anajinadi sasa, unaona, na akipita na akiyatimiza, na ndio kubadilika kwa nchi. Sawa. Kwa hiyo inatokana na mtu mwenyewe.
Sasa nafikiri watu tunajifunza kutokana na makosa. Kwa sasa hivi, kwa sababu tuko kipindi cha uchaguzi, watu ambao wamechaguliwa tayari kuja kugombea urais, wanajua makosa ya kiongozi aliyopita. Nafikiri kutoka hapo wao watajifunza kwamba kitu gani kifanyike. Waende na mipango michache ya kuwasaidia wananchi, wasio na mipango mingi. Nafikiri wao wanajua kwamba kitu gani kinatakiwa kifanyike. Waende na mipango michache ili wananchi waweze kufaidika na nchi yao. Kiujumla wananchi wa kama Dar es Salaam hali ni ngumu, basi kijijini hali ni ngumu zaidi.
Kama mlivyosikia, hamna mtu ambaye yuko 100% msafi, 100% sawa.
Ndio sana,
Na kawaida tunapenda kujifunza kwa wale watu waliotupita. Tunachukua mabaya, tunayapeleka pembeni, yale mazuri tunayatumia, tunayapiga msasa, alafu tunaendelea nayo kama mtu unavyochambua mchele, si ndio?
ndio sana sana.
Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kiongozi yoyote atakayekuja mjae, rais yoyote ambaye atakayechaguliwa mwezi wa 10 tarehe 25 ataiendeleza hii Tanzania. Maanake naona kwamba Watanzania wengi hapa wameshakata tamaa, wameweka mikono juu kama mpira umeisha wakati bado dakika 90 hazijakuisha, lakini wenyewe wameamua kuona kwamba
Lakini mheshimiwa, nafurahi tu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa ile mambo ambayo amefanya kuweza kuwezesha mpaka wasanii kuweza kufika mbali, amefanya tunajulikana sisi sana mbali.
hiyo basi, huyu ndo kila siku anaiongelea. Yaani tunagasiwa na hilo jamani, wasanii wasanii, kwa sababu yeye ni msanii, kwa hiyo lazima apendelee upande wake.
Ndio hamna.
Basi Masai, kuna watu wengine ambao wangependa kutoa hoja zao na wangependa pia kuingia katika basi, wafanye nini?
Si pale tu kwenye kurasa yetu ya Facebook unaingia pale unatoa hoja yako pale, na pale utakuta ramani yetu tumeweka pale kwamba kesho tutakuwa wapi, na wewe uwe mmoja kati ya wale ambao wako leo hapa, kesho uweze kuchangia hapo.
Yeah.
Usikae mbali tu ukaanza kuchoma nyama kwa mwanga ya tochi.
Kweli kabisa. Na sasa hivi tuendeni kwenye breki, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya